Umenichelewesha. Haya, niambie.
Samahani shemeji, mambo vipi lakini?
Poa, haya niambie hicho ulichonitia.
Kwanza una moyo shemeji?
Moyo ninao mimi.
Kifua?
Ninacho cha kutosha.
Yaani na bonge la story shemeji yangu. Mume wako.
Mume wangu huyu.
Huyo mume wako. Unajua anayofanya kwanza?
Nayajua anayofanya mengi.
Mengi.
Sasa sijui hilo ni lipi. Nayajua mengi mazuri.
Witi wewe unamjua Witi?
Witi.
Yule dem bonge bonge hivi amekuzidi hata wewe.
Lile lilojazia lile.
Unamjua yule?
Namjua.
Ndo anatoka naye sasa hizi.
Wewe, huyu Witi alofungasha hivi.
Ndio Witi huyu huyu. Tena sasa hizi yani venyewe tunavyoongea tunachelewa, yuko guest.
We, usiniambie.
Ndio.
Mume wangu yuko na Witi guest. Mume wangu anafaidi.
Sasa mbona unafurahi na wewe?
Jamani, mume wangu anafaidi. Mimi nilishamwambia mume wangu, nikamwambia mume wangu, ukitaka mwanamke, tafuta mwanamke alionizidi, mwanamke mashallah. Hadi nikimwona natetemeka, sio unaniletea vijitu vyembamba vimekaa vieleweki.
Kwa kumbe umemruhusu mwenyewe afanye.
Muache ajilie raha.
Mwanamke kweli una akili wewe?
Yaani nina akili tena nyingi za kutosha. Jamani, mume wangu anapata raha. Hey, hey. Yaani hapa na imagine. Mume wangu umefanya jambo la maana. Yaani vile vitu ndo vya kutembea navyo. Hebu sasa sikia. Wewe nenda zako. Ni hilo au kulikuwa na lingine?
Ni hilo tu.
Basi kama ni hilo wewe nenda. Ngoja mimi niwahi nikamchemshie mume wangu supu, maana ile container kulisukuma sio kazi ndogo.
Nipe basi na milo nilisukume. Sasa mapenzi yetu sio ya kuingilia. Sema yule mwanangu naye ana tamaa. Yaani mzigo huu kweli wa kuuacha huu?
Habari, naitwa Rachel. Nataka nikupe dili ya kujishindia mamilioni ya pesa na chukua tano. Ni rahisi sana kwa M-Pesa, piga nyota 150*00# Okay. Kisha chagua 4 kulipa kwa M-Pesa. Chagua 4 tena kuweka namba ya kampuni ambayo ni 800888. Kisha weka namba zako 5 za bahati ikianzia na herufi T. Alafu weka dau la shilingi 1000 au zaidi. Kisha ingiza namba yako ya siri alafu bonyeza 1 kuthibitisha. Chukua 5 mamilioni haya hapa.